Unajua kama vijana wengi wanawake wanakimbilia ndoa na familia nyingi zinaendelea kutuma vijana wanawake wengi mbio kwenye ndoa, na sisi tunawaza kama wanawake wakisoma nchi yetu itaendelea mbele, na wanawake wakisoma vitu nyingi vitaendelea mbele. Yaani sio ya kusema kama wanawake wasiolewe, lakini kila kitu kina muda wake. Kuna muda wa masomo, kuna muda wa kuolewa, kuna muda pia kufanya vitu vingine. Yaani inabidi kwanza wasome, na ndio maana foundation yangu, Francine Muyumba Foundation ambaye inasaidia vijana Afrika nzima, inasaidia vijana hapa kwetu Kongo, inaendelea kusaidia vijana wanawake wasome, waendelee mbele, kwa sababu mimi nilisoma pia kwa shida nyingi sana, lakini Mungu alisaidia nikaendelea nikamaliza masomo, na leo hii nimetumikia nchi yangu. Na vile vile nawaza kama wao watoto ambao tunasaidia, wao vijana wanawake ambao tunasaidia, leo na kesho wataweza kuwa viongozi ya nchi yetu, na pia wataweza kusaidia sana nchi yetu. Yaani inabidi wanawake wasome, inabidi wanawake pia wakuwe na hiyo wanaita level, kuona namna gani wataweza kuwa competitive na wanaume pia, na kujenga nchi yetu, kujenga Afrika nzima, kwa sababu foundation yangu Francine Muyumba inasaidia vijana Afrika nzima, inasaidia pia wanawake Afrika nzima, kwa sababu umejua kama mimi nilitumikia Afrika, nilitumikia siku nyingi Afrika, na ndio vile vile hata kama ninatumikia Kongo nchi yangu leo, mimi naendelea pia kusaidia vijana wote wa Afrika nzima, na kwa kupitia foundation yangu Francine Muyumba vijana wengi wanakusanyika, na pia in November tutakusanya vijana wote wa Afrika hapo Kinshasa, watakuja na wataongelea shida mbalimbali ambaye tunayo Afrika, zaidi shida ambaye inaangalia mambo ya security na pia development ya Afrika, kwa sababu unaona leo dunia nzima imetia macho Afrika na dunia nzima inakuja Afrika. Kwa sababu na mimi walinisaidia watu ambao hawakunifahamu, na pia walinisaidia kusoma, walinisaidia kulipa hata masomo. Nilikuwa na bursary ya Catholic Sisters Namibia, ilinisaidia sana. Wakuwa wananifahamia lakini walinisaidiaga, na ndio kwa maana na mimi pia nasaidia wengine. Kusaidia ni roho, kusaidia sio kuwa nayo, kwa sababu utaweza kuwa nayo, utaweza kuwa na hela nyingi sana, utaweza kuwa na kila kitu, lakini watu wengi wasaidii. Sio tu kuwa na hela ndio kusaidia, sio kusema seme tuna hela ndio maana tunasaidia. Tunatafuta pia hela ndogo ndogo vile kidogo kidogo, na nile kidogo tumepata tumesaidia nayo watu. Kusaidia ni roho, kusaidia sio kuwa nayo.
Tunakuwa mshukuru paske haina facile kutubeba en charge gisi eko natubeba bintu benye natufanyishia. Tunaangalia mbele she benye binatupitia tuko ba mingi, hatuna banguvu, hatuna bamaana, mais anaitika kutubeba en charge, anaitika kutusupporter, anaitika maake kujioffrir njo yetu. Hatuna batoto yake, hatuna banani bake, mais iko na roho mzuri ya kutusaidia. Ndiyo sami hivi niko mbele yenu hapa, shina fiancé, shina nani, shina nani, tunaitika ni conseil mzuri anatupatia njo paske mbukweli hakuna faida. Bale balitanguliaka mbele yetu bana tushauria paka tusome, mkusoma njo utaweza kila kitu. Nasikia furaha sana, ndio maana nampatia tu merci, sina kya kumpatia par merci.
Asante, nilitoka katika territoire ya Kongolo. Mji wangu ambao nilitokea ni Kayanza, ndio mji ambao nilitokea ni 60 km na Kongolo. Nilifika mahali hapa sababu nilipata neema kwa kuitiwa na fondation hiyo ili nipate kufanya nini, kuendelesha na masomo. Vraiment leo najisikia furaha sana paske haiko batu bengi benye banapitia kwa hiyo neema ya kusema baingie ku université. Najisikia vraiment ni furaha mingi ndani ya roho yangu, na naendelea vraiment kumpongeza Madame Francine paske haiko batu bote benye kwa na ile volonté ya kuweza kusoutenir bajene kama sie vile tuko nasoma mwa masiku.
Mu mariage hamuna grand chose. Ata bakaka yetu basha tuconseiller, basha tuambia que de nos jours mariage inakuwa les hommes cherchent plus les femmes qui sont éveillées.
Donc bale ule anaona c'est elle vraiment ataweza nisaidia même dans le foyer, des besoins ye na analeta et puis moi aussi j'amène. Alors itakuwa inutile kujiprécipiter kuingia mon mariage pendant qu'on est que diplômé, parce que tunajua très bien que hii masiku diplôme ce n'est rien. Donc c'est ishakuwa niveau ya chini, le diplôme c'est juste le début, mais ce n'est rien. Donc pour ce que dada alisema ile ni kweli, on ne doit pas se précipiter mon mariage parce que là à l'intérieur il y a vraiment d'intéressant. Donc tunapasha mbele kusoma et puis après quand on a nos diplômes, nos licences, itakuwa bien kuenchaîner na mariage après. Mimi ni kumremercier tu. Ile vraiment c'est njo taweza kusema ni mamoto ya remerciement, parce que haina bote njo beko capable kufanya ce qu'elle fait elle. Kuko watu bengine beko na mamoyen mais abana ile roho ya kusaidia. Donc c'est juste kumremercier parce que c'est pas moindre, hein. C'est pas donné à tout, c'est pas tout le monde qui peut faire ça. Donc mi nitasema tu merci sana kwa hii fondation ya dada. Njo ile nitasema.